Ni faraja sana kuona wewe mahali hapa. Ninaamini tunaendelea vizuri, tumeachana mara mwisho ibadani Jumapili. How are we doing? Yes, hata mimi ninaendelea vizuri. Na ishara ya kwamba wewe uko hapa ni tayari Bwana ameshakushindia. Ile vita yako Bwana ameshakupigania. Ushindi upo. Tayari yameshatokea. Tayari Bwana amefanya. Wewe kama mtoto amini kwamba una baba. Kama ni mzazi unaweza kukubaliana na mimi, mtoto yeye anaamini baba yupo. Baba yupo ama mzazi yupo, mama yupo. Kwa hiyo akiwa na uhitaji wowote anaamini baba yupo ama mzazi yupo. Na picha ile ya watoto, dhana ile yao ya kimsingi juu ya uelewa wa mamlaka ya uwepo wa guardian na yani kimalezi, ni mfano mzuri sana ambao sisi pia tunatakiwa tuuchukue kuelewa kwamba mwenye kuanzisha safari hii ya imani yupo na ni Kristo. Kwa njia na nguvu ya jina lake tunamwendea Baba kwa wepesi, na tunaamini kwamba leo tunaye Baba asiyeshindwa. Kama unaamini, mshukuru Bwana, mwambie wewe ni baba yangu. Haleluya. Basi kwa muda mfupi tutakaokuwa mahali hapa tunakwenda kujifunza somo linalosema nguvu ya patano ama nguvu ya kupatana, the power of agreement, nguvu ya patano ama nguvu ya kupatana. Ninamshukuru Mungu sana. Somo la wiki iliyopita kwa watu wengi limefanya kazi. Miongoni mwa comments ambazo nimeweza kuzipokea ni watu wanamshukuru Mungu kwa ajili ya uelewa mpya wa juu ya mikakati, juu ya kujipanga kama Wakristo, na wameanza kwa nguvu nyingine, wameuishwa fahamu zao. Na niwaambie wazi, ushindi u karibu. Ukiona giza linazidi, asubuhi inafika. Usiku wa saa 2 sio sawa na usiku wa saa 8. Ukiona imefika saa 8, anza kuiona saa 11 kwamba mapambazuko yamefika. Usitishwe na giza, ndio maana yake, bali utulivu ule wa ndani. Patano lako na Mungu, patana na Mungu kwa njia ya imani. Lakini pia kama kanisa na kama kusanyiko, hivi tulivyo, tupatane, tusimamie kitu kimoja. Sema haleluya. Basi tufungue Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Yes. Tutaona maneno ya Yesu mwenyewe akizungumza alipokuwa akifundisha, akizungumza kuweka msingi ya nguvu ya patano. Amen. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kukaribisha wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao online, umetune kwenye YouTube yetu ya MAHANAIM Church of Tanzania. Karibu sana, Mungu akubariki. Nawe pia amini kwamba ibada ya leo unakwenda kubadilishwa maisha yako, kwa sababu uwepo wa Mungu ulioko hapa ndio huo huo uliopo huko kupitia hiyo simu ama TV ulioweka. Hakuna tofauti katika ulimwengu wa roho, tuko pamoja. Mazingira hayatapunguza kitu. Bwana akubariki. Wakaribishe na wengine ambao mnaweza mkatazama kwa pamoja, na baada ya ibada hii share link ya mafundisho haya kwa watu wengine pia, ili nao wajifunze, wapate faida ya kujua neno la Mungu. Amen, na Mungu akubariki. Haleluya. Basi tusome Mathayo ile 18 mstari wa 19. Na kwa uelewa vizuri, hebu tuanze 18. Anasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Mstari wa 19, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Narudia tena huo mstari. Tena nawaambia ya kwamba Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Jamani, msisahau tafasiri ya neno jambo lolote. Kinachosukuma Yesu kusema jambo lolote ni nguvu ya patano, nia ya hayo maombi, nguvu, usambamba wa msukumo wa hicho ambacho wamekipatania hao watu. Ile nguvu inasababisha ulimwengu wa roho kuitikia dhana hiyo ya hao watu waliowakusanya. Wenzetu wa upande wa pili, kwa maana wa nguvu za kichawi za giza, wanaielewa hii sana. Wameiba hili faili na wanalitumia vizuri kutuzidi sisi. Sisi mtu anaingia ibadani kama liturujia, kwa hali ya mazoea kwamba leo ni Friday ama leo ni Sunday morning, kwa hiyo nimezoea niende kanisani, niende kwenye ibada. Na anapoanza kwenda kwenye ibada, hakuna fungamano la ulimwengu wa roho ambalo ilipaswa aingie mkataba nao, aingie patano nalo kabla hajachukua safari ama hatua ya safari kuelekea kwenye ibada. Maana yake ni kwamba ibada inaanzia nyumbani. Kusema nyumbani sio makazi peke yake, bali ni dhana nzima lazima itokee ndani ya moyo wako kama muamini kwamba inanipasa niende kumwabudu Mungu, inanipasa nimwabudu Mungu wangu. Ile dhana ikikutana na mwingine na mwingine na mwingine, ndio inasababisha hii ambalo anasema jambo lolote, jambo lolote, kwa sababu akili zenu ama akili zetu zinakuwa zimeunganika na dhana halisi ya patano la ndani kwamba tumekuja kuabudu. Ndio maana nikasema sasa wale wachawi wanapatana, ama watu wabaya waharibifu wanapatana katika dhana hiyo kwamba hebu tukusanyike. Tena wanaweka na saa, usiku wa manane wanakusanyika kutaka kuharibu, kubomoa kitu cha Mungu ndani yako. Sasa sisi kwetu inapaswa iwe zaidi kulielewa hili kwamba nguvu ya utimilifu wa neno ama nia inasukumwa na ule uamuzi wa upamoja katika roho. Chochote unachokiona kwenye mazingira yako kina amri ya uwepo wake katika mfumo wa rohoni. Hakuna kilichojiweka chenyewe. Ndio maana hata hichi kiti ulichokalia kimewekwa, feni unazoziona zimewekwa, vazi ulilolivaa limetengenezwa, lakini pia limevaliwa. Uthamani wa hicho kitu ambacho kimewekwa unategemea na yule ambaye amewekwa in charge, ambaye ni wewe. Wewe mtoto wa Mungu, mwana wa umiliki, unapaswa kumiliki. Sema ninapaswa kumiliki. Lakini ili umiliki, ile mamlaka ya ibada yako lazima yaimarishwe kweli kweli, ili kuwe na nguvu ya usambamba wa utimilifu kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa kuwa sisi ni watu wa rohoni, hatutembei kwa akili hizi, tunatembea kwa njia ya roho, na ibada ni tendo la kiroho kwa asilimia kubwa zaidi kupita kimwili. Ndio maana mtu anaweza akawa hapa sasa hivi, lakini kama hajaunganisha roho yake, kama katika ulimwengu wa roho hakuna ile connection ya idhini, act of will, ule utashi wa ndani, msukumo wa ibada, msukumo wa kiroho ambao utaforce mtu kuacha jambo lake lingine la utekelezaji wa mambo hapa duniani. Inaweza ikawa ni kazi ama chochote, anaacha sio kwa kushinikizwa na mwanadamu mwenzio, wala sio kwa kutangaziwa kwa tangazo bango la kanisani, bali ni msukumo wa ndani, kengele ya kiroho Inakuwa ndani kumpush yule mtu. Dhana ya ibada. Unapokuja nyumbani mwa Bwana ukiwa na dhana hiyo, inakuwa rahisi kupokea, inakuwa rahisi kujibiwa. Unashangaa umeingia tu, unasikia atmosphere. Sema atmosphere. Mazingira yanakuitikia. Unayakuta mazingira yenyewe yalikuwahi. Yaani ile nia yako wakati unatoka kule nyumbani ama unatoka kazini, nia ilitangulia kutokea, iliwahi kwenye location.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Iliwahi kwenye location, kwamba wewe unapanda daladala, hujui kinachoendelea, lakini unasukumwa na nia ya ibada. Ile nia inatangulia kudhihirika kule unapokwenda, ili ukifika kule ambapo unakwenda, wewe na ule muujiza wako muwe kitu kimoja, wewe na Mungu wako muwe kitu kimoja, wewe na imani iliyofunganishwa ndani yako kusiwe na tofauti. Sema natamani nia hiyo.
Natamani nia hiyo.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Nilikaa sana hapo kwenye neno jambo lolote, ilinitisha mno. Jambo lolote. Nikasema ko ndio maana hata mambo mabaya yanatupata. Sababu kanuni za ulimwengu wa roho ni hizi. Ukikidhi vigezo vya kiroho juu ya dhana ya kufanikiwa ama dhana ya kuharibu kilichopo, kinafanikiwa. Kwa sababu kanuni ni zile zile. Ulimwengu wa roho unatizama kinachofanana na ulimwengu huo. Yaani ukitaka kufanya mambo ya rohoni ni lazima ufananie mambo ya rohoni, uvae lile vazi la kiroho. Usimzungumze Mungu kwa elimu ya kidunia kama wanasayansi wanavyoeleza tu mazingira, unajua ni asili, sijui ni nini, hii milima imepanda huku, imekuwa hivi, oh, hili ni mgandamizo, ndio maana tetemeko ama ndio nini. Ukiishia hivyo peke yake huwezi kumuona Mungu. Lakini elimu ile ile ukichanganya na uelewa wa dhana ya kiroho, utagundua kuna majawabu yanatokea hata ndani ya ile sayansi ambao wanasayansi wenyewe hawana majibu. Wewe unapata mafunuo. Tamani hiyo nguvu, sema ninaitamani. Nipate hiyo dhana katika jina la Yesu. Nilisema nianze hivyo ili tuweke msingi, tunaposhuka twende ukiwa na uelewa, tuwe na connection kwa idadi yetu, lakini kuwe na connection ya ulimwengu wa roho, ili chochote tutakachokiomba, kama alivyoandika, jambo lolote litokee hapa leo kwa jina la Yesu. Yes. Kama ambavyo malaika wa maisha yako wamekuwa assigned katika ulimwengu wa roho, muda wote malaika wapo, wanazunguka tu na wewe, wanatembea tu na wewe, wanasubiri useme kitu, wao waoperate kutokana na nguvu ya tamko lako. Na ni mbaya ikiwa usemi kitu, lazima useme kitu. Rusha neno la Mungu, rusha neno la Mungu kila wakati, tamka, soma neno, tamka katika ulimwengu wa roho. Unapolitamka lile neno linaumba kitu halisi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu inakuwa kwenye maisha yako. Utashangaa mtu alikuwa anakujibu vibaya bosi ofisini, lakini ulikuwa njiani unaimba katika roho, unasema maneno ya Mungu, unakiri ushindi. Unashangaa unafika ofisini, bosi amebadilika. Hujaomba. Wewe ulikuwa na connection na ulimwengu wa roho. Na kwa kuwa yule naye ni mtu, ni nafsi, naye ana roho, akatiishwa na nguvu ya matamko yako, sababu ya kwako ni maneno ya Mungu. Sasa usitamke ya kwako, sema nakataa. Usitamke maneno yako, wewe tamka neno la Mungu wakati wote, utakidhi jambo lolote utakaloliomba litatokea.
Amina.
Nani anatamani surprise mwaka huu? Hata mimi natamani surprise, lakini ili surprise itokee ni lazima wewe ufanye maandalizi ya hiyo surprise kutokea. Ukiri neno la Mungu, ukae katika dhana ya ibada. Ndio msingi wangu hapo, dhana ya ibada itokayo moyoni, kama Daudi anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali, acceptance Kile kibali, nguvu ya kile kibali inafungua mamlaka ya ulimwengu wa roho kukuhudumia wewe na kukutumikia. Sasa tuiangalie dhana ya kupatana. Neno kupatana, kwa mnaoandika kupatana. Kupatana kwa mtazamo mwingine ni makubaliano, ni kitu ambacho kimekubaliana. Yaani kupatana ni makubaliano kati ya pande mbili zinazotaka kufanya ama kutekeleza jambo fulani. Makubaliano ama kupatana. Kupatana ni makubaliano kati ya pande mbili zinazotaka kufanya ama kutekeleza jambo moja. Pande mbili zinataka kutekeleza jambo moja. Msingi wa pande mbili unataka kutekeleza jambo moja kwa pamoja. Tunataka kuabudu kwa pamoja. Tunataka kujenga jengo kwa pamoja. Tunataka kuanzisha mradi fulani kwa pamoja. Tunataka kusafiri safari ya umisheni kwenda nchi za mbali ama mikoani ama wapi kwa pamoja. Ile nguvu ya kupatana kwa pande mbili zinazotaka kufanya ama kutekeleza jambo moja ndiyo kupatana. Watu hupatana ili kutimiza malengo, mipango na mwelekeo wa matarajio yao. Watu hupatana ili kutimiza malengo, mipango na mwelekeo wa matarajio yao. Ile nguvu ya mtazamo, unakusanyika kwa pamoja, wanajenga hoja ya pamoja, wanakubaliana, wanapatana, wanakuwa kitu kimoja, wanasimamisha jengo moja. Na dhana hii ni dhana ambayo ni universal, sio dhana kwamba unaipata kanisani tu. Hata watu wanapatana vitu vya ajabu huko nje. Watu wanapatana mambo ya kimaisha huko nje, na hata sisi tunafanya, sababu ni kanuni, ni formula. Ukikaa kwenye mpango huu, ina maana una push ile vision kutimia kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kujichunguza mwenyewe sasa, umepatana na moyo wako, unafanya nini juu ya Bwana? Tafasiri nyingine kupatana, tunasema ni jambo la kiroho, ni dhana ya kiroho juu ya agano la Mungu kutimia kwa mwanadamu. Ni jambo la kiroho juu ya agano la Mungu kutimia kwa mwanadamu. Mwanadamu awe anajua ama hajui, uwezo wake, ile nguvu ya kuenenda ina boost ya kiroho. Unalala, unaamka, unaishi, unafanya mambo yako kila siku, uwe unajua ama hujui, ni Mungu ndiye anayetuwezesha. Hii pumzi ameiachilia Mungu. Ndio maana ikifika siku akainyamazisha mwanadamu na ujanja wake wote na mavyeti yake na experience yake hapa na pale, anazimika kwa sababu ulimwengu wake umefika mwisho, maisha yake yamefika mwisho. Hivyo basi, kupatana ni tendo la kiroho. Ndio maana heshima ya patano ni lazima mwitikio wake uende katika usambamba ule ule kama agizo linavyotaka, ili kulinda agano. Mwanadamu anapojitambua kwamba ameitwa kufanya nini, ameitwa kutimiza agano la nani kwenye maisha yake, alichopewa ni ili afanye nini. Akishajua tu ile dhana nzima na mtazamo unabadilika kwamba sijaja kutimiza ya kwangu, nina agano ambalo linaniendesha na linalindwa ndani yangu, hivyo lazima nijialign, nijiungamanishe, nijipatanishe kwa usambamba wa utimilifu wa agano la Mungu kutimia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia makubwa na hakika yatatokea. Mibaraka ipo tele, lakini kwanza kanuni. Sema kanuni. Amen. Hatua ya mbele tunayokwenda ni msingi wa mapatano. Msingi wa mapatano. Msingi wa mapatano nimeandika ni kuidhinisha msingi Wa adhma ya upamoja baina ya watu kutembelea usambamba wa kiutendaji. Ni ile hali ya kuidhinisha msingi wa adhma ya upamoja baina ya watu kutembelea usambamba wa kiutendaji. Yaani inatuleta pamoja kuwa katika azimio moja, usambamba mmoja, tunakuwa na taswira moja na kusudi moja la kufikia utimilifu. Sema haleluya. Pointi nyingine ya pili, msingi wa patano ama mapatano hutoa mwongozo kamilifu wa kanuni na utaratibu. Hutoa mwongozo kamilifu wa kanuni na utaratibu ili kulinda maslahi ya pamoja na haki ya kila mshirika. Nikisema haki ya kila mshirika ni yule anayeshiriki jambo hilo. Msingi wa mapatano unatoa mwongozo, yani dira kamilifu, kikamilifu wa kanuni na utaratibu ili kulinda maslahi ya pamoja na haki ya kila mshirika, yani yule anayeshiriki. Ina maana ukishaingia kwenye gurudumu la patano, wewe safari yako inakuwa ni katika utimilifu wa kile unachokisimamia. Sema amen. Na kama watoto wa Mungu, kama waamini, safari yetu inayo malengo. Msingi wetu wa imani una direction, kuna maelekezo, kuna miongozo ya namna ya kuenenda, ambayo ukienenda kwenye njia hiyo, wewe kwako inakuwa rahisi kwa utimilifu kutokea, kwa sababu unakuwa umekidhi kanuni za kupatana. Sema haleluya. Twende hatua nyingine, faida ya mapatano kiroho. Nilianza huku juu katika mfumo wa secular ama universal, ambao ni wote general, wa uelewa juu ya dhana nzima ya agreement, kupatana na msingi wake kwamba inasimamia nguzo zipi. Lakini sasa hapa tunaangalia faida ya mapatano kiroho, faida ya kupatana kiroho katika ulimwengu wa roho, kama waamini watoto wa Mungu tuliozaliwa katika zao la Yesu Kristo kwa nguvu ya msalaba na ukombozi. Sisi kuwa katika patano hilo la kiimani kwa pamoja, faida yake ni nini? Twende sasa ile Mathayo 18 ule mstari wa 19. Pointi ya kwanza ya faida ya mapatano kiroho, hutuhakikishia ushindi. Hutuhakikishia ushindi. Ndipo tunakwenda kwenye Mathayo 18 mstari ule wa 19. Yesu anatamka anasema, tena nawaambia. Huyu ni Yesu anasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hapa tunaona vitu vitatu kutokana na mstari huu. Tunaona wepesi wa hakikisho la ushindi katika dhana ya mazingira, kimazingira, kwa maana kwamba location, mazingira, location uliopo, umesimamia nini, mnasimamia jambo gani? Ile location katika ulimwengu wa roho, ile dhana halisi ndio location. Sio hapa kama ardhi, hapana, bali ni hapa katika patano, yani kuitikia kilichoazimiwa katika ulimwengu wa roho, ambacho hata ukifungiwa ile funguo pale, ikifungwa geti, hata mkikutana barabarani tofauti na hapa, lakini dhana ikiwa ni ile ile, matokeo yanakuwa ni yale yale kama ambavyo ungekuwa hapa. Dhana ya mazingira inayozungumzwa hapa tunayoiona ni mazingira katika ulimwengu wa roho ambao si huu unaoonekana. Naweza nikawa hapa kimwili hapa kama tulivyo sasa hivi, lakini uwepo wangu hapa usipatanie ama usialaini na azma iliyonileta. Lakini nikiwa hapa katika azma hii ya kiroho kwamba nimekuja, kuna kusudi nataka nilitimize, Tumeungana katika hilo patano, tunahamishwa nguvu yetu kiutendaji, haitegemeani tena na ardhi uliyokanyaga, bali inalindwa katika utimilifu wa levo ya kiroho. Hata ukihamishwa pale barabarani, nguvu ni ile ile. Sema ile ile, nguvu ni ile ile. Hata tukisambaba tukasema wewe pita kona ile, mimi napita kona ile, baadaye turudi hapa na ripoti, nguvu ni ile ile ya mtembeo. Asikutishe mtu. Sema siogopi. Yes, cha muhimu ni kuelewa haya mazingira yanayozungumzwa ni mazingira ya kinia, dhana kwamba tuwe mahali pamoja katika nia. Ndio maana unaweza ukashika simu ukamhudumia mtu aliye mahali tofauti na wewe ulipo, na yule mtu ukashangaa amerushwa na mapepo kama anayo, ama amejazwa Roho Mtakatifu kama ni mtu ambaye ni katika imani, ama unashangaa ana burst into tear, analia machozi. Wewe unatumia simu, lakini yeye kule neno unalolitamka linasafiri zaidi ya ile simu katika nguvu ya ufahamu ambao ndio roho inafanyia kazi. Nguvu ya ufahamu, yani ule uwezo wako wa kuelewa kwa wepesi na kwa haraka. Ukiweza kukidhi hiyo nguvu ya ufahamu ikawa activated kwenye maisha yako, kwenye utu wako, kwenye mwenendo wako wa kila siku, wewe unatofautishwa. Ukisoma neno la Mungu hivi ukimaliza, uelewa wako ni tofauti na mtu mwingine. Lakini pia uelewa huo huthibitishwa katika mwenendo na matendo. Sasa unapoanza kuyakabili mazingira ya maisha yako, tumefika mahali pazuri, tumeshapatana, imekuwa la kwetu, umeamini. Sasa unaanza kuamrisha, unazungumza na kinachoitwa circumstances katika ulimwengu wa roho, ukiwa una face reality ya utu wako, presence mahali husika. Hii sasa ni ndani zaidi kutoka ile tuliyomaliza. Hapa unaanza kuitumia mamlaka ambayo umeipata leseni yake kwa ushawishi wa mazingira ya rohoni kwa msingi wa dhana ya pamoja. Umeshaelewa haki yako katika ulimwengu wa roho. Umeshajua zao la asili yenu ni wapi, wewe ni wa nani. Umeshajua Yesu ni nani kwenye maisha yako. Sasa umepata ile nguvu, Roho Mtakatifu amejaa ndani yako, amekufunulia uelewa. Unaanza kuyakabili mazingira, unaanza kuzungumza na vikwazo, changamoto, unaziangalia kama vitu vilivyo chini yako na sio juu yako. Ndio maana unakuta mtu anapata ujasiri, anasema everything is under control. Hawezi kusema everything is over control, anasema everything is under control. Ni pale tu ambapo nguvu ya ufahamu imechakata taarifa, imechakata uelewa wa mazingira ya rohoni, ikachukua nafasi yake. Anakwambia everything is under control. Siogopi. Ndio mama yule amefisha mwanaye, Nabii Elisha alimtabiria akazaa, baadaye mtoto akafa. Mama yule anakwenda anasafiri kumkabili Elisha, anamuuliza vipi habari, anasema it is well, ni salama. Ana taarifa ya msiba, lakini anasema it is well. Hivi unaelewa maana yake? Yaani alipaswa alie kabisa agaregare, lakini anasema ni salama, ni salama, mpaka inasababisha nabii kuona hii imani ya huyu mtu amevuka changamoto, anaziona ziko chini yake. Ndio kusema everything is under control. Yaani kweli limenikwamisha, lakini halinizuii. Unajua kukwama sio kuzuiwa. Kuzuiwa ni umeshashindwa kabisa, lakini mkwamo kujikwaa, hivyo vipo tu. Sasa bila kuelewa mazingira hayo ambayo tunazungumza yatakutisha ukiwa uelewi, kwa sababu wewe utaangalia kwa dhana hii ya macho haya, utasema nimekwisha. Lakini ukiangalia mazingira katika mfumo wa dhana ya patano, kwamba ijapokuwa tupo 7 ama tupo 10 ama nipo mmoja ama tupo watano, nguvu ya ufahamu wetu sisi watano ni moja Na ni ya juu, ni ya kiroho, na hatupingani katika tulichosimamia. Tunatembelea barabara moja ambayo inafanana. Hatutishwi na waraka wowote. Tunaongozwa na waraka wa neno la Mungu ndani yetu. Ina maana sisi ni kama kuni kwenye mafiga yale ya moto. Kila mmoja anachochea karama ya mwenzake kufanya kazi kwa wepesi na kwa haraka. Watu wanakuambia wewe uogopi, haya unaona, unaambia wala, Mungu wangu ni mkubwa kuliko haya. Haya yatakwisha. Inabidi upate utambulisho fulani wa kipekee. Unaambia hapana, anatambulisha ni Mungu. Yes, mimi sitambulishwi na watu, Mungu atanitambulisha. Unashinda, unakabili yale mazingira, hata kama ni fikra zako mwenyewe. Maana adui ana namna nyingi, anaweza kupita humu kichwani kwako kukawa na majadiliano, wewe huwezi kufanya hii, hili ukifanya utaanguka. Unasikia kichwani kwako wewe unachokisikia, tamka kwa sauti, sema kwa Mungu yote yanawezekana. Unaishinda ile sauti inayokwenda ndani yako. Lakini wengine huwa wanatishwa, mazingira yanawatisha, lakini wewe usiwe mmoja wao katika jina la Yesu. Wewe usitishwe na mazingira katika jina la Yesu. Kwa hiyo cha kwanza, shinda vita kwa mtazamo wa mazingira. Hatua ya pili, kifikra na mawazo. Hapa nazungumzia itikadi ama dhana nzima ya ushindi iwe ndani yako, kifikra na mawazo. Itikadi ya ushindi, umeshavaa vazi kwamba mimi ama kwetu sisi hatushindwaji na chochote. Kwetu sisi tumepatania kusimamisha bendera ya Yesu na sio jambo jingine. Agenda yetu ni ibada, hatuna biashara nyingine nje na ibada. Sisi tunatangaza kazi ya Kristo. Ukisimama katika mtazamo huo, adui hatalete nini, wewe una itikadi yako inakulinda, inakupambanua. Ikikupambanua kunatokea hali ya wepesi, kwa sababu majaribu yanapoinuka, majaribu ni spirits, ni roho, ni nguvu, ni maneno yametumwa kwa nguvu ya ushawishi ambayo hugeuka katika lugha ya kiroho ama kimazingira, yanageuka kuwa mishale, makombora na vikwazo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unatembea umenasa, unasikia kitu kimekukamata. Ni kwa likotoka, limetoka hiyo silaha kwa mfumo wa neno manuizi, limerushwa, lakini ile kasi ya neno lilorushwa imesababisha maana ya lile neno ikajipambanua katika hali ya silaha fulani yenye lengo ama kusudi la kuchoma mwili wako kimkakati, kama tulivyosoma juzi. Sasa na wewe, kwa kuwa silaha yetu ni neno la Mungu, na wewe kuanzia sasa ukihisi tu kuna kitu kinakukwamisha kwamisha, tuma neno, sema na huo mguu, sema na hayo maumivu. Maumivu ni spirit, sema nayo mapema, usisubiri mpaka uletwe kanisani ndio tuanze kusema. Anza pale pale unasikia kama kuna ganzi, sema hapo hapo, na wewe bandika ganzi ya moto wa jina la Yesu pale pale, unashangaa inakauka. Kuna miujiza mingine iko mikononi mwetu, lakini huwa tunasafiri mbali kuitafuta. Unatafuta kitu kipo kwenye mfuko wako. Bwana atuokoe wote katika jina la Yesu. Sema, mtazamo wa tatu kwenye hiyo pointi ya kwanza ni kimatendo. Hutuhakikishia ushindi kimatendo. Matendo ni toleo la mwisho, kwamba sasa ninaishi nilichoandikiwa, ninaishi dhana ya mtazamo mzima wa maisha ya ushindi. Mimi ni mshindi. Unapojitamkia hivyo, mimi ni wa juu, mimi ni kichwa na sio mkia, mimi ni wa kwanza na sio wa mwisho, mimi ni wa Yesu na sio wa mapepo, mimi si wa mizimu ya ukoo fulani wa kwetu. Mimi damu yangu mimi imechanganyika na Yesu, mimi nimekombolewa na Yesu. Kweli natumia surname ya ukoo wetu, hata kama mnasema ukoo unatisha, lakini mimi unajisema wewe, mimi sio kama hao. Unavyojipambanua katika ulimwengu wa roho, unajitengenezea himaya. Sema himaya. Unajitengenezea himaya kubwa ya kutisha, ya kuogopwa, ya kukimbiwa na kila adui, wakijua huyu hatumwezi, renki yake anaijua.
Watu wote waliompokea Yesu wanatambulika ni wa Yesu. Lakini kuna level nyingine ni ya ndani zaidi, mtu anapojua haki zake ndani ya huyo Yesu. Achana na huyo mtu, wewe umwezi. Sio kama mmenielewa ninachosema. Wote tulioamini, umeongozwa sala toba ukampokea Yesu, ni wa Yesu kweli. Lakini kuna hatua ya ndani zaidi ambayo inatiisha katika ulimwengu wa roho. Mtu aliyemwamini akitambua haki zake ndani ya hiyo imani, huyo mtu humwezi. Hakuna kitu utamletea asiwe na jibu. Sababu yeye mtazamo wake kabla hata hujaleta hicho kitu, yeye anajua ni mshindi. Na atakwambia Kristo ameshamaliza yote. Hivi huyo mtu unamletea nini ambacho hakijui? Lakini wewe kama una mtazamo huo, ni rahisi ukavamiwa na mitazamo ya kigeni. Ndio ile kwenye Wakorintho wa pili nasema kuteka nyara kila fikra. Kuna fikra zinajiinuaga kinyume na elimu ya Kristo. Lengo za hizo fikra kujiinua zinataka kuteka mtazamo wa haki zako kama mtoto wa Mungu, haki zako kama mwana, haki zako kama muamini, haki zako kama mtawala, haki zako kama mtoto wa Yesu. Ukizijua, msimamo wako na mtembeo wako utamfanana Yesu. Leo tu nilikuwa na deal na counseling na mtu mmoja, amenenewa maneno mabaya ni katika kazi yake, na ni kazi ya kwaya, ni kuimba. Wenzake wamemsema vibaya, walikuwa wanaandaa sare, wanajiandaa na rekodi, akanenewa maneno fulani mabaya akamuumiza. Akanipigia simu anasema, mimi nimeshaamua naachana na mambo, narudisha sare zao na sitaki tena. Ila nikasema nikupigie simu kwanza wewe uniambie unasemaje. Mimi nikamwambia basi kuna tabia ya watoto wa Mungu. Wewe kama ni mtoto wa Mungu unapaswa kuilinda. Hata kama kumetokea mvurugano katikati yenu, wewe linda tabia ya mtoto wa Mungu. Umeshawahi kuona mgogoro unatokea na wewe unajua sasa kwamba umeonewa, lakini reaction yako utakavyo respond, utakavyoitikia kukabili ile changamoto itaonyesha wewe ni wa Mungu au umeamua kufanana na lile zao la uharibifu. Shina la uharibifu linatoka kwa adui, limeingia kama sumu ya udhalimu, imepenya mpaka kwenye kusanyiko. Wakainuka watu kinyume na wewe, wakakunenea na wakakuzushia mambo mabaya. Ile kitu imepandwa ndani ya moyo wako kwa sababu umeipokea, umeiamini. Sasa kujichomoa katika hiyo, ilipaswa usipokee hiyo taarifa. Cha kwanza uipinge hadharani kutoka kwa aliyekuletea, lakini cha pili usifanye kama wanavyotarajia, kwa sababu hilo ndio lengo lao. Wanataka wewe uwapishe. Ukiwapisha umeua cha Mungu. Nikamwambia, akaanza kulia, akapata kuelewa kwamba nikamwambia ni wewe umesahau, wewe haki za Mungu ziko ndani yako, ulipaswa uzilinde hizo. Tetea tabia ya watoto wa kimungu pale pale, pambania. Yaani wewe fanya tofauti na wanavyotarajia. Ni kama mtu amekutukana, amekurushia neno baya, anatarajia na wewe umjibu baya lile lile, lakini wewe una respond katika namna tofauti. Hata kama alikuwa amebeba chuma, ameshatunisha misuli, sasa utapigana na nani? Unaenda kupigana naye, hana muda wa kupigana na wewe. Nikamwambia nenda katika fikra, muone huyo mtu kama chini. Hilo tatizo ni dogo sana. Kwanza hao tayari ni watoto mbele zako. Wewe sasa fanya kitu ambacho kitawaachia lesson, somo, wajifunze kutokana na wewe. Usireact kama wao wanavyofanya. Wewe nenda tofauti, alafu waachie somo litakalodumu. Sema haleluya. Na hata sisi hapa ni hivyo hivyo. Elewa haki zako, utatisha. Sema nitatisha. Tunataka tutishe. Tukiwa watu wawili au watatu katika patano, inakuwa rahisi kupush azimio kutoka kwenye matarajio hadi utimilifu. Ndio safari ya malengo ambayo imewekwa. Tunapatana ili tuende kwenye utimilifu. Sasa tukiwa watu wawili ama watatu katika patano, inakuwa rahisi kupush, kusukuma ile azimio Kutokea ama kutimia kwenye matarajio, kutoka kwenye matarajio hadi utimilifu. Faida ya pili, na bado kidogo tunamaliza. Faida ya pili ya mapatano ya kiroho, huvuta uwepo wa Mungu juu ya waamini. Faida ya pili, huvuta uwepo wa Mungu juu ya waamini. Tumeona ile Mathayo 18, tuko pale pale Mathayo 18 mstari ule wa 20. Yesu mwenyewe anasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Uwepo wa Mungu juu ya waamini unavutwa na nia ya ibada ya pamoja. Nia ikiwa kuabudu, nia ikiwa ni ibada, Mungu anakuwa katikati yetu. Tukikutana kujadili mambo mengine ambayo si dhana ya ibada, Mungu hayupo katikati yetu. Lakini tukianza kumtaja Mungu, anadhihirika. Sema anadhihirika. Yes, anadhihirika. Kwa hiyo faida hii ni nzuri sana. Uwepo wa Mungu unavutwa kwa wepesi pale tunapochokoza mazingira ya Mungu kutokea. Lazima ufike sehemu uchokoze mazingira. Ndio pointi yangu hiyo. Unaanza kusababisha mazingira ya uwepo wa Mungu kudhihirika kwenye maisha yako ama kwenye cycle yako. Uwepo wewe mwenyewe unajibidiisha kuyatamka ya kimungu mpaka Mungu mwenyewe atokee. Sema katiba ya Mungu mpaka Mungu mwenyewe atokee. Sema neno la Mungu mpaka Mungu mwenyewe atokee. Hubiri habari zake mpaka Mungu mwenyewe athibitishe. Kiri maneno yake mpaka neno liwe halisi, au yeye mwenyewe. Neno halisi ni Mungu mwenyewe ndani yetu. Usitumie nguvu kwa akili zako, mdhihirishe Kristo. Tembelea mamlaka katika jina la Yesu. Sema amen. Katika mstari huo tunaiona nguvu kubwa ya kupatana kiroho na ushawishi wake katika ulimwengu wa roho. Hiyo nguvu ya kupatana. Kama Kristo anasema wawili watatu wakikutana, wawili watatu wakikusanyika kwa jina langu, kwa jina langu, nami nipo hapo. Hivi unajua ni ajabu. Hausemi karibu Yesu. Yaani kabla hujasema karibu Yesu, yupo. Ndio maana yake. Kabla hujasema Baba tutembelee, usituache, tayari ameshakushika. Tayari ameshakubeba. Baba tujibu maombi, utujibu Baba, tumechoshwa. Majibu anamwambia tayari majibu mwanangu. Niliona nia yako. Nia yako ni ibada. Na mimi napenda ibada. Ninakaa kwenye breath vacuum ya ibada. Ukinipa ibada halisi ya ndani, ndio hapo unakaa. Napenda kukaa kwenye mazingira. Kwa hiyo mwanangu, kabla hujaniomba tayari nilikuelewa, ulishanivuta na mimi nimekuja ili nikubarikie. Natamani, sijui wewe unasemaje, lakini natamani uelewa wetu ubadilike. Sema amen. Ili tumvute Mungu na uwepo wa Mungu kwa wepesi na kwa haraka. Hizi sio zama za kutumia mabavu na nini na huku na kule. Nia ikikamata ni kama frequency za radio ama TV. Wewe nenda kwenye channel husika, weka zile namba vizuri. Ukishaweka pale, hauwezi kusema tena haya radio niletee station fulani. Wewe nenda tune in. Tune in. Kama mkono wangu unasema tune. Radio za zamani ilikuwa tunasogeza hivi. Wewe tune pale tu. Ukisha tune moja kwa moja frequency inakubali. Na ndio maisha ya muamini katika jina la Yesu. Utatembea na majawabu na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu umembeba Mungu. Mungu anadhihirika ndani yako muda wote. Na watu hao wana maswali mengi yanahitaji majibu. Sasa na wewe usitokee mbele yao, na wewe unaanza kutafuta majibu. Beba majibu muda wote. Kuwa na uhakika wa majibu ni pale presence ya Mungu inapokuwa ndani yako. Ukiwa umembeba Mungu, makao ya Mungu ni ndani yako wewe, muda wote una majibu, na kila jibu utakalolitoa wewe limetoka kwa Mungu, kwa sababu aliyejaa ndani yako ni Mungu. Lililojaa ndani yako ni neno lake, Biblia takatifu. Neno limejaa ndani yako.
Kila utakachokisema kimetakaswa katika ulimwengu wa roho. Sasa nikuulize, unasemaga mambo gani? Una react vipi unapokabiliana na changamoto? Lazima hilo uliangalie sana. Unapambana vipi? Maana sisi ni barua iliyo wazi inasoma. Unasomeka vipi? Je, watu wanamuona Mungu waziwazi ama wanamtafuta tafuta? Upo kwenye kundi gani? Lakini ushauri wa pekee ambao nakupa jioni ya leo, mbebe Yesu na mamlaka yake. Beba Yesu ndani yako. Watu wanataka majibu. Ukiwapa watu majibu, Bwana anakuinua. Watu wakimtukuza Mungu, na wewe hatua yako ya kiroho inapanda. Wewe unachohitaji ni uthibitisho na hakikisho kwamba Mungu anakutumia. Na wewe ili ujue kwamba Mungu anakutumia, sema ya kimungu, ishi ya kimungu, yatende ya Mungu. Ukishafanya nafasi yako, na yeye anafanya nafasi yake. Na neno linatuambia Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Haangalii machozi yako, anaangalia katikati ya machozi yako kuna maneno gani yanasukuma hayo machozi. Anaangalia katikati ya jasho linavyotoka nini kinasukuma hiyo jasho kutoka. Ina maana hata nikiloa jasho hapa, kama ninachokisema hakiungani na Mungu, hakuna kitu. Lakini angalia usambamba wa machozi unayolia na maneno ambayo ni nguvu ya msukumo wa hayo machozi. Ndio analiangalia. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Macho yake akimwangalia mwanadamu hivi, anapaswa aone, ama niseme anatarajia aone neno lake. Akiliona neno lake ndani yako, analitimiza. Nani anataka atimiziwe na Mungu? Kanuni ni hiyo, alione neno lake ndani yako. Maana yeye huliangalia neno lake apate kulitimiza. Hachezi nje ya hapo, analitazama neno lake. Haleluya, sema ndio. Analitazama neno lake. Pointi ya tatu na ya mwisho kwa leo ya faida ya mapatano ya kiroho. Pointi hii ya tatu inasema hutupatia majawabu kwa wepesi. Hapa twende Marko 11, Marko 11 tuangalie mstari ule wa 24. Marko 11 mstari wa 24. Kwa sababu hiyo, ni Yesu yule anawaambia wanafunzi wake. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali. Jamani, tuangalie hizo kanuni. Kama ni Biblia yako pigia mstari. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbe kuna utaratibu wa kupokea. Yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbe wakati unaomba, yani omba kama, pata picha kama ya gari linatembea, kwamba maombi yako ni kama gari linalotembea. Kwa huku nimeshapita majibu, nimeshapita. Yaani wewe mwenyewe unasema nimeshapita. Nimeshapita. Ukishatamka unasema nimeshapita. Ukitamka unasema nimeshapita. Imekuwa ya kwangu. Ukitamka unasema nimeshapita. Ukigeuka nyuma unaona moshi tu, vumbi. Haurudiki kule, si ndio? Gari alirudi nyuma, isipokuwa yaani alirudiki nyuma. Kanuni ni kwenda mbele. Sasa na wewe unapokuwa unaomba kwa mtazamo huo, omba tayari imekuwa. Kwa hiyo unasema tayari imekuwa. Ndio neno, ile nguvu ya neno, nguvu ya uachilio, usambamba wa uachilio na utimilifu inakuwa activated in the midst of your prayer. Katikati ya ibada yako majawabu yanarushwa kama popcorn, yanarushwa pa, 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 yanalipuka kutoka upande wa kulia, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwa sababu tayari umechokoza atmosphere kwa tamko lako la ukiri. Angalia mstari unaofuata hapo. Anasema mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa sameheni.
Kila msimamapo na kusali, sameheni. Hapa anatupa sasa utaratibu wa ibada iliyo safi, ambayo ibada iliyo safi itakupatia majawabu yaliyo safi. Kumbuka pointi yetu, tunataka majawabu. Tunapatiwa majawabu yaliyo safi na kwa wepesi. Lakini hapa sasa anatupa utaratibu wa ibada iliyo safi. Anasema mstari wa 25, nanyi msalipo nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni. Cha kwanza, samehe. Samehe ni kuachilia, yaani yale ambayo ni maumivu, umetendewa mabaya na yeyote ama mazingira yoyote. Unapokwenda katika ibada usiyapeleke hayo, achilia. Ndio anasema vua vyeo vyako, vua mitazamo yako, vua mazoea, achana na maumivu. Usiende mbele za Mungu na maumivu, peleka mbele za Mungu ibada iliyo safi, ukitangaza msamaha, ili na wewe kwa njia ya msamaha huo usamehewe na majibu yako yatokee katika jina la Yesu. Kanuni ya ibada safi, ibada iliyo safi, ambayo hiyo ibada ndio itachokoza majawabu. Ina maana bila kufikia kanuni hiyo, kama upo hapa ibadani na kuna watu umewabeba kwenye mabega, kweli wamekuumiza, lakini upo katika ibada na upo mbele za Mungu ambaye yuko juu ya hayo yote yaliyokutokea. Kwa hiyo usijaribu kumpima Mungu na shida ulionayo. Ndio maana hata siku moja usije ukampambanua Mungu hata kwa huo muujiza ulionao. Ni kitu kidogo sana mbele zake. Kwetu sisi ni jambo kubwa, lakini Mungu kukubariki wewe, yani ni jambo dogo. Halihitaji. Mungu hana vikao, hana bodi, hana washauri wa kujadili ili akubariki wewe. Ana operate akilitazama neno lake ndani yako. Hiyo ndio kanuni yake. Sasa ibada iliyo safi, samehe. Umeona ile neno pale, tangaza msamaha. Usibebe kitu, usibebe maumivu, usibebe chochote, ili usiingize hisia. Na ukienda na hisia katika ibada, ni rahisi adui kukupachikia majibu feki ambayo wewe kwa ufahamu wako utadhani ndio majibu sahihi, kwa sababu una emotion, una hisia, unalia, utafikiri ndio sahihi. Unainuka pale na hasira, unaenda kumtendea mtu kinyume na ambavyo Mungu alitamani ufanye. Bali peleka ile ibada, ile atmosphere ya ibada yako itasababisha neno la maarifa kuinuka ndani yako. Unachohitaji wewe ni neno la maarifa, jinsi ya kuenenda, ndicho unachokihitaji wewe, ndicho unachokihitaji mimi, kujua la kufanya kwa wakati sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Samehe, sema ninasamehe. Samehe, achilia. Usiingie ibadani na unamkumbuka shangazi ama nani. Achana naye hayo mambo. Mtazame Mungu tu, naye anafanya. Haya, angalia, anaendelea. Mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Unaona? Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ina maana usiposamehewa mbinguni, hata haya majibu hupati. Ina maana hii pointi yetu ya tatu haina nguvu kama hujakidhi vigezo vya kusamehe, ibada iliyo safi. Jina la Bwana libarikiwe. Usambamba wa imani dhidi ya mtazamo chanya wa majawabu utapelekea wepesi wa mambo katika utimilifu. Usambamba wa imani dhidi ya mtazamo chanya wa majawabu utapelekea wepesi wa mambo katika utimilifu. Cha muhimu na cha mwisho, omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Tamani ushirika na Mungu. Tamani ushirika na Mungu. Kuomba kwa bidii sio kukesha ukisema navunja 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 pekee. Tamani ushirika, ile intimacy. Sema intimacy. Unatamani ule ushirika na Mungu. Mfahamiane, mruhusu akutengeneze, akufinyange kama anavyotaka. Na wewe tamani kuyajua yaliyo yake, tamani kujua mapenzi yake, tamani kujua mwito mwema, asili ya mwito mwema ambao umepewa.
Tamani kumlingana Mungu. Ukiweza kufanya hivyo, unafungua mazingira ya majawabu. Nguvu ya kupatana inatimilizwa na hii ibada iliyo safi. Ukimpa Mungu ibada iliyo safi, inakuwa ndio anasema dua na sala zinafanyika kwa ajili ya watu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Bwana alibariki sana neno lake, na natamani tubadilishwe kwa nguvu ya hili neno. Uende zaidi ya kawaida katika uelewa kwamba ujue ninapaswa kumpa Bwana ibada iliyo safi. Lakini kumbuka, wawili hawawezi kwenda mahali kama hawajapatana. Lazima tuwe tumepatana. Hiyo ni Amosi 3:3. Anauliza wawili wataendaje mahali kama ama pasipo kupatana? Kwa hiyo lazima kuwe na nguvu ya upatano, ule usambamba, wewe mwenyewe kibinafsi juu ya Mungu, lakini pia sisi kama washirika ndani. Msitishwe na idadi. Kila afi neno huwa nalisema kila siku, nia ndio itakayotubeba mahali hapa. Tukisimama kama kitu kimoja, tutaupindua ulimwengu kichwa chini miguu juu. Wewe na mimi tumewekwa kutengeneza mazingira ili Bwana aweze kushuka na kutuhudumia. Naomba usimame hapo ulipo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Hakika neno lako limekuwa taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia yetu. Tumekuona waziwazi, umenena nasi, umesema nasi kwa upya. Ni maneno ambayo tumeyasikia, pengine wengine tumesoma katikati ya wiki, lakini siku ya leo umesema nasi kwa namna ya kipekee. Roho wako Mtakatifu ametupa majawabu, ametuongezea uelewa zaidi, na sasa tunajua yaliyo ya kufanya ambayo ni mema yanayokupasa. Asante Mtakatifu. Tunaondoka hapa tukiwa tumejua nguvu ya patano, the power of agreement, na nini kinaweza kufanyika pale watu wanapokuwa wamepatana. Kama watu wakipatana kwa njia nzuri kama hii tuliyoiona, wana uwezo wa kuvuta uwepo wako ukatokea. Hakika tunatamani, we desire that. That is our desire. We long to see you right here. Tunatamani tukuone katika ibada zetu. Tunatamani tukuone katika maisha yetu ya wokovu. Tunatamani tukuone ukitembea mtembeo wako wa kiroho wa kiungu, ukishuka kama baba, ukishuka kama mfalme, ukishuka kama mtawala, ukishuka kama Bwana wa mabwana katika maisha yetu. Hakika tunakutamani. Hakika tunakutamani. Hakika tunatamani mazingira haya yawe halisi kwenye maisha yetu. Ibada inayoanzia nyumbani, ibada halisi kwenye moyo wa kila muamini. Ajue nafasi yake, ajue kusudi la mwito wake, na asimamie kwa bidii yote kujibidiisha kila itwapo leo, akikuishia wewe na sio matarajio yake, na sio elimu yake, na sio uzoefu wake. Kila mmoja ajue kwamba ameitwa kutimiza agenda ya Mungu. Uisha fahamu zetu kwa upya. Kuanzia sasa tukatembee nguvu ya kuuishwa na wewe ikafanye matokeo chanya katika maisha yetu, tukabadilishwe kila mmoja, hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kila mmoja akabadilishwe, akutane na hii nguvu tuliyozungumza, asogee kwenye power of agreement, apatane na Mungu wake kwa upya. Tunaomba juu ya patano kwa upya. Bwana, utupokee kwa upya, utupokee kwa upya. Tunajiunganisha kwako kwa upya, hatujiunganishi na neno la mwanadamu. Tunapingana na kila neno la mwanadamu, tunajiunganisha na neno lako, tunajiungamanisha na yale uliyoyanena kwa ajili ya maisha yetu, ili tuweze kubadilishwa, na tukiwa tunaamini kwamba tayari umefanya. Hebu endelea kujiungamanisha. Omba ile nguvu ya patano, jipatanishe kwa upya, patana na Mungu wako kwa upya. Anza kupatana naye, anza kwa upya, rejea tena, mwambie Bwana, nirejeshe, bidii yangu siwezi, nirejeshe Bwana, nirejeshe nguvu ya patano, nirejeshe Bwana, ninakutegemea jioni hii, ninakutazamia, unirejeshe kwa upya, ili ibada iliyo safi. Omba tubaki moyo ulio mweupe, moyo ulio safi, moyo uliopondeka, ambao hata udharau Mungu Hata udharau, moyo uliopondeka, moyo unaomvuta yeye karibu na wewe, moyo ambao tayari umetengeneza mazingira, moyo ambao umetengeneza makao kwamba Mungu tawala katika maisha yangu. Usiweke kitu kingine, usiweke mitazamo mingine. Kanisa, chagua kubadilika, anza kuita, anza kuita ibada iliyo safi. Jilingamanishe katika kanuni ya ibada iliyo safi. Tumesoma juu ya msamaha. Achilia, achilia, usibebe watu, usibebe vitu, usibebe matatizo, usibebe uchungu, usibebe visasi. Achana na visasi, maana kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana. Amesema mwenyewe kwamba vengeance is mine, vengeance is mine, says the Lord. Kisasi ni cha Bwana. Usibebe uchungu, usibebe malipizi. Wewe beba ibada iliyo safi, beba msamaha. Tangaza msamaha hata kwa ambao hawajakuomba msamaha. Tangaza msamaha. Nguvu ya kuachilia mambo yaliyokuumiza yaweke mbali. Unapoingia uweponi mwa Bwana, ingia kama jinsi ulivyo. Ibada iliyo safi, ibada iliyo safi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa fikra zetu zibadilishwe. Tunatamani ibada zetu ziwe safi, usafi wa moyo, usafi wa nafsi zetu, usafi wa miili yetu, usafi wa mwenendo wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninatoesha kila giza katika nafsi zetu, katika fikra zetu. Natoesha kila giza. Wewe giza katika ufahamu, toeka. Haya, anza kutoeka, toeka, toeka. Wewe giza, toeka. Haya, toeka, toka, toka. Wewe giza, toeka. Wewe giza, toeka. Achia maisha yangu. Mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwako. Natembea katika nuru ya Kristo, sitembei katika giza. Ninajua tumaini la mwito ni mwema ninaotumikia. Ninajua nafasi yangu katika ulimwengu wa roho. Wewe giza, pisha njia katika jina la Yesu. Ibada iliyo safi. Anza kuita ibada iliyo safi. Weka agano na Mungu kuanzia leo. Utampa kilicho bora, utampa kilicho bora. Anapendezwa na ibada iliyo safi. Mpe kilicho bora, mpatie kilicho bora. Usimpe kilicho kinyonge, mpe kilicho bora. Ibada iliyo safi. Tangaza msamaha. Yes. Wanadamu tumebeba vitu ambavyo vinazuia vile vitu vimechukua makao ya Mungu na vimechukua hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu hapatikani kwenye mioyo yetu. Mungu hapatikani kwenye ibada zetu kwa sababu kuna viuchafu uchafu, kuna vitu vingine tumeviweka, kuna makao ya ajabu ajabu, kuna makazi ya ajabu ajabu. Haya, anza kufukuza, waambie watoke. Anza kufukuza, waambie watoke. Anza kufukuza, waambie watoke. Anza kufukuza, waambie watoke. Anza kufukuza kila makazi ya ajabu ajabu kwenye maisha yako, uchafu uchafu, katika jina la Yesu. Toka, haya, toka, achia maisha yangu. Mimi sio wa kwako, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa kwenu, mimi sio wa ukoo wenu, mimi ni wa Yesu. Fukuza kila makazi ya ajabu ajabu. Tosha kila nguvu ya uharibifu, kila nguvu ya uharibifu fifiza katika jina la Yesu. Haina mamlaka. Wewe utasimama, utasimama, utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji ambao muda wote unachipuza majani, unazaa matunda. Ndio jukumu lako, ndio chanzo cha maarifa, ndio wajibu wako kama muamini. Inapaswa uzae matunda, uzae matunda, uzae matunda tena yaliyo mema na sio ya uharibifu. Shina la uchungu lisipate nafasi kwenye maisha yako. Shina la uharibifu lisipate nafasi kwenye maisha yako. Tangaza, weka ibada mpya, weka msingi wa ibada yako, weka msingi wa ibada yako. Patana na Mungu, nguvu ya mapatano ianze kwa upya. Patana na Mungu wako, weka agano na Mungu kwamba siku zote utasimama katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa kuwa umetenda. Tunakushukuru, tunasema asante.
Kukaa kwetu hapa hakujawa bure, tumekuona waziwazi. Tunasema asante na unatawala, hakuna Mungu mwingine ila ni wewe. Tunapoondoka mahali hapa, tunasihi ulinzi wako ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ukalinde kila mtu afike salama majumbani katika utukufu wako, na utulinde tuweze kukutana siku ya Jumapili tukiwa na nguvu nyingine mpya, tukiwa tunaelewa the power of agreement, tukasimamie tuliyoyapatania, tukasimamie makusudi yako yatokee hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Mwezeshe kila muamini kujiona kwamba ana thamani na anafaa, ni wa muhimu na ni wa kipekee katika kusanyiko hili, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa mambo yote yamefanyika. Tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunakutukuza we Mungu, ututie mahali pa juu katika utukufu wako. Haleluya mtakatifu. Tukutane Jumapili katika ibada saa 3 asubuhi mahali hapa. Na kama nilivyosema pale mwanzo, imekuwa baraka sana kuabudu pamoja na wewe, lakini pia tumia nafasi hiyo ya hayo uliyoyasikia, share na watu wengine link hiyo, waambie watu wengine habari njema, share nao mafundisho, waambie wa tune kwenye YouTube channel ya Mahanaim Church of Tanzania ili nao wapate kujifunza, lakini tuwe katika nguvu ya patano la pamoja. Shida yetu ni tuwe katika patano moja, lengo ni tuwe katika upamoja ili tuweze kusonga mbele. Tukutane siku ya Jumapili na Bwana akubariki sana. Na wewe kama una sadaka yako itume iweze kufika katika kanisa letu. Piga simu zetu, fanya namna yoyote tuweze kupokea, ili pia wewe uweke msingi kwa kama ulikuwa pamoja nasi katika ibada hii. Mungu akubariki, tukutane Jumapili.